Karibuni karibuni tena. Leo tukakuwa tuna mapishi yetu ya pilau tamu kama unavyoliona hapo, pilau la njegere. So kwa mahitaji yetu tutahitaji vitunguu, vitunguu viwe vingi vinne, napendelea viwe vinne. Pia tutahitaji viazi vikubwa vinne, viazi mviringo. Pia tutahitaji karoti mbili. Pia tutahitaji njegere. Tutahitaji tangawizi na kitunguu swaumu, hivyo hapo tayari nimesha vitwanga. Pia tutahitaji pilau masala. Pilau masala hii nimeinunua dukani, ilikuwa ni shilingi 500 tu ya pakti. Watu wengi wanazijua hizi pilau masala, lakini pilau masala yote uliokuwa nayo unaweza ukaitumia. Pia tutahitaji nyama yetu ambayo tayari nimeshaichemsha kwenye pressure cooker yangu, ndio hiyo hapo, ambayo tayari ina mchuzi. Mchuzi ni lazima uwepo ili kufanya pilau lako liwe na ladha nzuri. Pia tutahitaji mchele wetu ambao ndio huo hapo, na tutaanza kupika kama ifuatavyo. Tutaweka sufuria yetu jikoni, sufuria iwe kubwa kidogo kwa sababu mchele utavimba. Kisha tutaweka mafuta ya kutosha. Haya mafuta hapo nimeyaweka ni kama vijiko 5 vikubwa. Nitaacha apate moto, alafu ndio nitaweka vitunguu vyangu kama hivyo, nimeshavikatakata. Nitavikoroga vitunguu vyangu, sitaviacha hivi viungue, maana ukiviacha bila kuvikoroga vitaungua. Kwa hiyo nitakuwa ni kila nikivikoroga kila baada ya muda mpaka vitunguu vitakapopata kuelekea kwenye brown. Baada ya hapo sasa vitunguu vyangu vimeshaanza kuwa brown kama unavyoona hapo. Nitaendelea kuvikoroga koroga kidogo, kisha nitaweka kitunguu swaumu na tangawizi ambao nilikuwa tayari nimesha vitwanga. Nitakoroga ili vichanganyike, na hapo moto nakuwa nimeshaupunguza kidogo ili visiungue. Nitaendelea kukoroga. Sasa hivi sasa nitaweka karoti zangu ambazo tayari nimeshazikwaruza kwenye kikwaruzio cha karoti. Nitachanganya karoti. Watu wengi wakipiga pilau hawawekagi karoti, lakini nimegundua ukiweka karoti pilau lazima kuwa litamu, kwa sababu karoti ina usukari fulani hivi. Kwa pilau kusema kweli ukiliwekea karoti, jamani jaribuni, ni tamu sana. Kwa nitaweka karoti yangu, nitakoroga nitakoroga ili na yenyewe ipate ku brown kidogo. Nitaweka viazi vyangu ambavyo tayari nimevikata nusu. Nitaviweka huko, nitavikoroga kidogo vichanganyike na hivyo viungo na vyenyewe vipate ku brown na vianze kuiva, maana viazi vinachoga muda kidogo kuiva. Baada ya muda kidogo nitaweka sasa ile nyama yangu bila mchuzi kwanza. Kwa nitaweka nyama yote, nitaikoroga koroga, alafu nitaendelea kuweka viungo vyangu. Kama dakika 5 unaona nyama imeshaanza kukaangika vizuri. Sasa nitaendelea, nitaweka njegere zangu. Hizi njegere nilikuwa sijazichemsha. Kwa hiyo usichemshe hizi njegere, zitaiva zenyewe na mvuke na maji na pamoja na hii pilau. Kwa hiyo nitachanganya njegere zangu kama hivyo na zenyewe zikaangike kidogo. Sasa baada ya hapo nitaweka vile viungo vyangu vyote vya pilau kipakti kizima, ili na venyewe sasa vianze kukaangika pamoja na hivi nyama zote ambazo nimeweka pamoja na viazi na njegere. Na hapo jiko tayari nimelipunguza tena ili visije viungo vikaungua. Unapopika viungo hakikisha jiko lako haliko kwenye high. Kwa moto unatakiwa uwe mdogo au wastani ili usiweze kuunguza viungo.
Baada ya dakika kama 5, unaona viungo vyangu vimeshachanganyika sana, vimeshachanganyika na hizi nyama na kila kitu. Yaani harufu ya jikoni kwangu ni nzuri sana kwa wakati huu jamani. Hata mtu anayepita huko nje anajiuliza kuna nini. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaweka wali wangu. Amini mchele, nitamimina sasa mchele wangu wote ambao tayari nilikuwa nishauosha, na wenyewe nitauchanganya na nyama hizi na viungo vyote ambavyo tayari nilikuwa nishaweka. Baada ya dakika kama 2 ya kuchanganya, sasa nitachukua ule mchuzi wangu wa nyama nitaumiminia kwenye mchele wangu. Nitamimina mchuzi wangu wa nyama, nitaongezea na maji, pia nitaangalia chumvi kwa sababu ule mchuzi ulikuwa na chumvi nilivyochemshia nyama. Nitaangalia chumvi, kama chumvi hamna kutosha, nitaongezea na chumvi kidogo. Alafu nitafunika sasa ili pilau langu sasa lianze kuiva, na moto pia nitaupunguza. Jamani, baada ya dakika zangu 10 narudi kuja kuangalia mchele, pilau langu. Pilau langu lishaanza kuiva, pilau langu lishaanza kuwa zuri jamani, maji yashaanza kukaukia. Nitageuza geuza kidogo huku nikiwa naonja. Nitakuwa nikirudi kila baada ya kama 3-4 kuangalia maendeleo. Kama maji hayatoshi naongezea kidogo tu, kidogo sana. Alafu nafunikia. Yaani pilau hili jamani, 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 inaonekana tu kwa sura ni tamu tamu. Kwa hapo nitaendelea kuligeuza na kulifunikia na kulifunikia hivyo hivyo. Baada ya dakika kama 10 pilau langu hili litakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Hapa pilau langu sasa limeshaiva. Yaani hapo ukiliangalia tu unaona wali wote umeiva, umeshachambuka chambuka, umekauka. Unaweza ukaliacha likaendelea kukauka zaidi, lakini mimi sipendi pilau likauke sana. Jamani, baada ya kufika hapa ninaombeni msubscribe. Kusubscribe ni bure tu. Please subscribe, like, share, comment na muendelee kufollow channel yangu. Kila baada ya wiki nitakuwa na posti video mpya. Karibuni sana.